Kwa hii TikTok, kwa hii social media inaitwa TikTok na pia kwa YouTube, wale ambao matusi imewasaidia ni watu wawili, Nyako na Kibe. Wewe umejua Nyako kwa kitu gani? Si matusi, kuongea vibaya, kupiga kelele, sio ndio kitu umejua na Nyako ni kitu gani? Hii mambo ya kusaidia watu imeanza juzi juzi hapa. Nyako anajulikana, kitu imepea Nyako akajulikana ni matusi, kitu moja tu, kuongea vibaya, kuongea rude, kupiga kelele, kupiga nduru, kupiga mahoi kwa TikTok. Kitu kwanza Nyako anauza kubwa ni matusi. Matusi imepea Nyako kajulikana dunia mzima. Matusi imepea Nyako kajulikana Kenya. Matusi imepea Nyako kakutana na Raila. Matusi imepea Nyako akaenda bunge. Matusi kapea Nyako akaanza kusaidia watu na unga. Matusi tu moja imesaidia Nyako, anasaidia mayatima sahii. Matusi tu hii moja imepea Nyako kwa TikTok anapendwa sana na watu wengi. Matusi tu hii moja. Hii matusi tu hii moja imepea Nyako anapewa gift kila siku, na sisi kama mimi hapa tunanyimwa. Matusi tu moja. Kibe amejulikana kwa dunia mzima. Kibe imejulikana kwa dunia mzima. Imejulikana kwa South Africa, imejulikana kwa Kenya, amejulikana kwa YouTube, amejulikana kwa TikTok. Kwa sababu gani? Matusi na kuongea direct. Matusi na kuongea direct na kuongea straight. Hizo vitu imepea Kibe akajulikana. Aldrine Kibe amejulikana kwa dunia mzima. Matusi na kuongea straight. Hizo vitu imepea Kibe akajulikana. Kutukana wa mama, kuongea negative ya mama, kutukana wanaume, kuongea negative ya wanaume na kuongea straight kuhusu watu, kuambia mtu ukweli. Ukweli ni mama, ukweli ni msichana, ukweli ni kijana, ukweli ni mzee. Hizo vitu imepea Kibe akajulikana. Paka matusi inasaidia sana. Hii matusi moja imepea paka Kibe akapewa zawadi yao, ameshinda zawadi. Matusi tu hivi. Hawa watu wawili matusi mwasaidia. Hawa watu unaona hapa matusi mwasaidia. Kibe na Nyako matusi mwasaidia. Hawa watu wawili Kibe na Nyako matusi mwasaidia. Matusi mwaweka wakakuwa popular. Matusi mwaweka wakapata mazawadi. Matusi mwaweka wakakutana wakubwa na wadogo. Matusi wakaweka wakajulikana kwa TikTok. Matusi mwaweka wakajulikana kwa YouTube. Matusi mwaweka wakajulikana kila mahali. Hawa watu wawili Nyako na Kibe, Nyako na Kibe number one kwa matusi.